Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ABALQAASIM Online TV. Leo tunaendelea na kile kisa chetu cha Kaabi ibn Malik na ukweli wake. Kisa ambacho ndani yake kina mambo mengi sana ya kujifunza na kina mambo mengi sana ya kuzingatia kwa ajili ya kupata radhi za Mola wetu katika dunia yetu na akhera yetu. Umma sasa hivi umekuwa ni umma ambao umejiweka mbali sana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaishi kama wanavyotaka wao katika dunia. Kwa natakiwa upatikane muda ili tuweze kukumbushana na kuelekezana mambo muhimu ya kufanya ili tuzipate radhi za Mola wetu. Sasa kisa hiki cha Kaabi bin Malik tulikiishia pale ambapo Kaabi ibn Malik amezungumza ukweli mbele ya Mtume kwamba hakwenda vitani kwa sababu ya uzembe tu. Wale ambao bado hawajakifuata kisa hiki, ingia katika chaneli yangu hapa. Kwanza unatakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii, alafu kubonyeza alama ya kengele, halafu andika tu kisa cha Kaabi ibn Malik. Itakuja sehemu ya kwanza na hii leo ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokea nyudhuru za watu ambao hawakwenda vitani. Anataka kujua kwa nini hawakwenda vitani. Walikuja baadhi ya watu hasa hasa wa kabila la Bani Salima, walikuja pale wakamueleza uongo wao, yani walitunga maneno ya kumfanya Mtume aweze kuwasamehe katika lile jambo wanaoliendea. Baada ya watu hao kutoa nyudhuru mbalimbali zilizopelekea kueleza mbele ya Mtume ili Mtume aweze kuwasamehe kwa yale ambayo walikuwa wanayaeleza wakiamini kwamba watapata msamaha, na kweli Mtume aliwasamehe baadhi yao, lakini walikuwa wanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Sasa Kaabi bin Malik alipofika yeye mbele ya Mtume, alipoulizwa kwa nini hukuja katika vita, kitu gani kilichokuzuia wewe usihudhurie katika vita, Kaabi alijikuta anasema ukweli ambao hakuutarajia. Alimwambia, kilichonizuia mimi kuja katika vita ni uzembe tu. Akamwambia, lau kama ningelikuwa siko mbele yako wewe ya Rasulullah, ningekuwa nipo kwa mtu wa kawaida, basi wallahi ningelisema udhuru ambao yule mtu angebidi anisamehe tu. Mtume alimwambia nini sasa? Hapo ndipo tunapotaka tuendelee sasa. Mtume akamwambia, amma hadha faqad sadaqa. Akawa anaambia masahaba, ama huyu Kaabi faqad sadaqa, amesema ukweli. Faqum, Mtume akamwambia simama, hatta yaqdhi Allahu fika, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua kukusamehe. Yani mimi umeniudhi, lakini siwezi kuwa mwamuzi wa mwisho mpaka tumsikilize Mwenyezi Mungu mwenyewe atasema nini juu ya huu ukweli wako. Anasema Kaabi, wasara rijalu min bani Salima fattabi'uni, wakaja watu, fattabauni, wakaja watu kutoka katika kabila la Banu Salima ambao wale ndio walikuwa wakimpiga vita. Faqalu li, wakasema kuniambia mimi, wallahi ma alimnaka adhnabta dhanban, hatujawahi kukuona ukifanya kosa kubwa kama hilo. Wanamwambia yani wewe Kaabi umeshindwa kweli kumweleza Mtume udhuru wowote, hata uongo wowote, eh? Wakamwambia umeshindwa, laqad ajazta fi an la takuna atadharta ila rasulillah, umeshindwa kuwa ni mwenye kupata udhuru mbele ya Mtume. Si ungelidanganya tu kama alivyodanganya wengine, ungesema uongo ukatengeneza udhuru pale, Mtume angekusamehe. Ona sasa Mtume amekwambia ondoka, yani kamfukuza Mtume akamwambia toka mbele yangu, pamoja na kuwa amesema ukweli, lakini Mtume alimwambia toka mbele yangu. Kaabi bin Malik akalazimika kuondoka. Kwa hiyo watu kama vile wakawa wanamcheza shere, wanamcheka na kumsanifu kwa ule ukweli ambao ameusema. Wanaambia wewe mjinga sana, ni bora ungezungumza udhuru wowote, Mtume angelikuelewa. Hasa nini umefanya? Kaabi mwenyewe anasema fa wallahi mazalu yuannibunani, hawakuacha watu kunilaumu mimi, hawakuacha watu kunishambulia, hata aradtu an arjia ila rasulillah, mpaka nikatamani nirudi kwa Mtume, fa ukadhiba nafsi, ili niweze kusema uongo, yani nimwambie Mtume yale nilokuambia sio vile, ukweli ni huu. Yani alitamani sasa arudi atengeneze udhuru ili mradi watu wasimuone mjinga. Sikiliza ndugu yangu unaonifuatilia katika channel hii, unaweza ukawa mkweli daima, watu wakakuona we sio mtu mzuri, watu wakakuona ufai, lakini nakushauri simamia kwenye ukweli wako. Unaposimama kwenye ukweli, Mungu hakuachi, Mungu atasimama na wewe katika kila sehemu. Kwa hivyo usiangalie watu watakufikiriaje katika huu ukweli unaosema. We sema ukweli, nyosha maelezo, sema ukweli. Basi utaona Mwenyezi Mungu atakavyotengeneza mambo yako. Anasema Kaabi, nilitamani kwenda kumwambia Mtume kwamba haya mambo sio kweli. Lakini akaja akawauliza Kaabi, nyinyi mnaonilaumu, kwani ni mimi peke yangu niliopewa adhabu hii ya kufukuzwa mbele ya Mtume au kuna watu wengine? Hal laqiya hadha ma'iya min ahadi, je, kuna yeyote katika nyinyi ambaye amepatwa na kadhia hii ambayo imenipata mimi? Qalu, wakasema naam, laqiyahu ma'aka rajulani, kuna watu wawili na wao wamefanya uzembe kama uliofanya wewe. Yaani wamesema ukweli kwamba hawakuwa na dharura, wamejizuia kwa ujinga tu kutokwenda motoni. Qala mithla ma qulta, wakasema wale watu kama ulichokisema wewe kwamba mimi ya Rasulullah sikuwa na udhuru wote wa kwenda vitani. Waliposema hivyo, qila lahuma mithla ma qila lak, wakaambiwa na wao kama ulivyoambiwa wewe na Mtume. Yaani Mtume alivyokutoa adhabu kwako kwamba toka hapa mbele yangu sitaki kukuona, basi na wao waliambiwa hivyo hivyo. Qal, akasema Kabi, qultu, nikasema man huma, ni kina nani hao? Hebu nitajieni ni kina nani? Qalu Muraratu ibn Rabia al-Amri, akaambiwa wa kwanza ni Murara bin Rabia, alafu wa pili wa Hilalu ibn Umayya al-Waqifi, akaambiwa pia na Hilalu, na yeye pia ameambiwa kama wewe. Wote hawa ni katika watu wema. Anasema qala fadhakaru li rajulaini salihaini, anasema hawa watu waliotajwa ni watu wenye tabia nzuri, ni watu wanaompenda Mungu na Mtume, ni watu wema kweli kweli. Akasema ikiwa wao wema hawa na wao wameamua waseme ukweli, hawajadanganya, basi kuna siri hata mimi ya kuwa na ukweli huu niliyojaribu kuusimamia. Na watu hawa ni wema, tena wameshiriki katika vita vya Badri. Kaabi akajipa moyo akasema, kama na wao wameambiwa hivyo na wao ni wema, basi tulichokifanya inawezekana jambo la msingi, lakini tusubiri kudura za Mwenyezi Mungu. Anasema siku yalipita, masaa katika, ikafika mahala Mtume akawaita. Alipowaita akatoa agizo lingine kwao. Anasema naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kalamina ayuha thalathatu min baini man takhallafa anhu. Anasema Mtume akawazuia masahaba wasiongee na sisi, akawaambia kuanzia leo Kaabi, Hilalu na Murara musizungumze nao. Yaani hata wakija masokoni kwenu kununua vitu ongeeni nao kwa ishara. Akikusalimia una khiari ya kuitikia na kutokuitikia, lakini waweza kuitikia moyoni, usimtolee sauti. Ni Madina nzima ilizuiwa wasiongee na Kaabi bin Malik. Hakika ilikuwa ni maumivu haya kwa Kaabi ibn Malik. Kaabi alikaa katika hali hiyo pamoja na wenzake wale katika muda wa siku 50. Anasema falabithna ala dhalika 50 laila, tuliishi katika hali hiyo kwa muda wa siku 50. Sasa wakati wapo katika hali kama hizo, wale wenzake ambao kwamba ni Murara na Hilalu, wao walikuwa ni watu wazima sana. Kaabi alikuwa ni kijana, Murara na Hilalu walikuwa ni watu wazima sana. Wakawa wanajifungia vyumbani mwao. Anasema wakawa wamekaa katika vyumba vyao yabkiani, wakiwa wanalia tu, yani wao wako majumbani wanalia tu, hawana la kufanya. Kaabi anasema isipokuwa mimi nikajikaza kidogo, nikawa najichanganya changanya na watu na kwenda naingia msikitini na swali. Lakini Kaabi anasema hata ninapoingia msikitini kuswali, basi inafika mahala hakuna mtu anaonisemesha. Kaabi anasema hata siku moja nikawa nazunguka zunguka masokoni, najaribu kuzungumza na watu, lakini kila mtu ananichunia mimi, yani kila mmoja anapita upande wake wa kushoto. Kaabi anasema siku moja nikaingia msikitini. Alipokuwa msikitini, anasema alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali swala ya kablia. Alipomaliza kuswali, Kaabi akaenda kukaa upande wa kulia wa Mtume alipokuwa akiswali. Mtume alipopiga salamu, maana alikataza hata watu kusalimiana naye. Mtume alipopiga salamu, Kaabi anasema nikawa namwangalia kwa jicho la an-nadhar, jicho la kumuibia, usariquhu an-nadhar, nikawa namuibia ibia kumwangalia. Basi anasema Mtume alipomaliza kuswali akapiga salamu kulia na kushoto. Hapa riwaya ziko mbili. Kuna riwaya inasema ni Kaabi yeye alikwenda akaswali karibu na Mtume, yani Mtume kaswali hapa, Kaabi akaswali upande wake wa kushoto, Mtume akawa kulia.
Anasema fa idha aqbaltu ala salati, nilipomaliza kuswali, nadhara ilayya wa idha iltafattu, anasema nilipogeuka kwa ajili ya kupiga salamu, yani Kaabi aliposema assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kulia, akawa anamtazama Mtume, je, anaweza akaitikia salamu yake walau kuchezesha midomo? Riwaya nyingine inasema kwamba Kaabi alimuona Mtume ndo anaswali. Kaabi akakaa upande wake wa kulia. Mtume alivyomaliza swala, ile swala anapiga salamu upande wa kulia, Kaabi akaitikia wa alaika salamu ya Rasulullah. Aone je, Mtume kakataza watu kusalimiana na mimi, hata yeye pia hatoitikia salamu yangu? Basi akaona au mimi nikiitikia salamu yake kutakuwa na dhambi. Mtume alivyoona vile akainuka akairejea swala yake kwamba Kaabi ameibatilisha ile swala. Kwa hakika Kaabi alipita katika maumivu magumu sana. Kaabi anasema maisha yakawa magumu, hali ikawa ngumu, ilifikia mahala sio tu watu walikuwa wasemi naye, bali ikafikia kipindi jua lilivyokuwa linawaka, maanake Mtume alivyosema msiseme naye, akawa kama amevipiga stopu kila kiumbe, yani hata jua lile lilivyokuwa likiwaka lilikuwa linamuunguza Kaabi mara mbili ya vile linavyounguza watu wengine. Kuku wakimuona barabarani wanatamani wamkimbilie wamparure parure kwa hasira tu kwamba Mtume amemkasirikia, basi na viumbe wote wakawa na wao wanamkasirikia Kaabi ibn Malik. Kaabi anasema alivyoona hali ngumu pale Madina eleweki, ikabidi ahame kidogo aende nje ya mji wa Madina. Kule kulikuwa kuna ndugu yake anaitwa Abi Qatada. Akasema acha niende kwa Abi Qatada, labda huko naweza nikapata mtu wa kuzungumza naye, maana alikuwa asemi na mtu yoyote. Kaabi ibn Malik akaelekea nyumbani kwa Abi Qatada. Alipofika kwa Abi Qatada, alipogonga mlango, alipouliza Abi Qatada, man anta, nani wewe? Kaabi aliposema mimi ni Kaabi bin Malik, Abi Qatada hakumfungulia mlango, na walikuwa wanapendana, ni kipenzi chake mashallah, wanaelewana vizuri, lakini Abi Qatada hakumfungulia mlango mpaka Kaabi akaamua kupindukia ukuta. Alipoingia anamwambia Abi Qatada, una nini? Mbona unifungulii mlango? Mbona uchangamki na mimi? Neno moja tu Abi Qatada alimwambia, naifuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali ilikuwa ni ngumu, hali ilikuwa mbaya kwa Kaabi ibn Malik. Kaabi akawa ameishi pale kwa Abi Qatada, ikawa hawana mazungumzo yoyote yale. Kaabi akaamua sasa kurudi katika mji wake alokuwa anakaa hapo mwanzo. Kaabi aliporudi katika mji wake akawa anaishi pale, mara akaja mjumbe kutoka kwa Mtume akaleta taarifa nyingine kwamba hata mke wake Kaabi bin Malik haruhusiwi kuongea na yeye. Yaani alikuwa anabaki kuongea naye katika nyumba ilikuwa ni mke wake tu. Mtume akasema hata mke wake asiongee naye chochote. Akauliza, nimuache? Mtume anamaanisha nimuache? Akaambiwa la, bali unatakiwa ujiepushe naye tu. Kaabi akaona siwezi kuishi na mke tukakaa mabubu ndani, ikabidi amwambie mke wake aende nyumbani kwanza, na mkewe ndo akaomba, akaambia mimi kufuata amri ya Mtume ni bora kuliko kuongea na wewe, madamu Mtume kasema mimi nisiongee na wewe. Mkewe akamwambia naomba uniruhusu niende nyumbani nikaishi huko mpaka pale ambapo Mtume atakapotoa fatwa ya jambo gani liendelee. Mkewe akaondoka. Kaabi akawa yupo katika hali ngumu sana. Kaabi analia kila siku. Mara akaja mtu kutoka katika pande za Sham, anasema wakati yupo katika hali ile na mazonge mazonge na mawazo, hakuna mtu anasema naye. Idha nabatiyu min nabati ahli Sham, akaja mtu kutoka Sham, mimman qadima bitaami yabi'uhu, alikuja pale kwa ajili ya kuuza vyakula, akatoka nchi ya Sham, alikuja kuleta biashara pale Madina. Yaqulu, akasema man yadullu ala Kaabi bin Malik, akawa anauliza nani atanionyesha Kaabi, namtafuta Kaabi. Watu wakawa fatafika nasu yushiruna, wakawa wanamwashiria kwa ishara kwamba yule, yani kidole tu yule, hakuna mtu alokwenda kumwambia Kaabi unaitwa, bali alimwambia yule yule. Yule bwana akasogea mpaka kwa Kaabi. Alipofika anasema kwamba akampa barua, anasema Kaabi fadafa ilayya kitaban min maliki Ghassani, akapewa barua kutoka kwa mfalme wa Shamu anaitwa Ghassani. Kuna mtu mmoja alikuwa anaishi pale Shamu anaitwa Ghassani. Huyu Ghassani alikuwa ni si Muislamu, yeye ni katika dini zingine. Kwa hivyo akatoa barua ili ampe Kaabi ibn Malik kwa ajili ya nini? Barua ile ilikuwa inaelezaje? Ilikuwa inamtaka Kaabi bin Malik Ahamie katika nchi ya Sham. Kama Mtume na masahaba zake wote wamemtenga, basi yule bwana anamwambia tumesikia taarifa zako. Barua inasema tumesikia taarifa zako kwamba Mtume Muhammad na watu wake hawakutaki, kwa hiyo tunakuomba uje katika nchi ya Sham tushirikiane kwa pamoja, achana na huyo Muhammad. Yani barua inamtaka artadi Kaabi bin Maliki awe Mkristo, awe katika dini zingine, aachane na Uislamu, aende kuishi Ghassan na ataishi maisha ya kifalme. Na mbinu kama hizi niwaambie ndugu zangu, wanazitumia sana hasa watu wasiokuwa Waislamu wanapowataka Waislamu, hasa wanawaona wako mbele, wanatumia kutoa pesa, wanawaonga magari, wanawaonga majumba, wanakwambia achana na hiyo dini, njoo huku. Hasa kina dada wa Kiislamu ndio hupatikana sana. Eti utakuta leo mwanamke wa Kiislamu anakwenda kupendana na mwanamume wa Kikristo. Kisa nini? Mwanaume yule kama idi atampa gari. Kisa nini? Mwanaume yule ana pesa. Sikilizeni niwaambie wadada wa Kiislamu, muogopeni Mungu. Hakuna ndoa ya Muislamu na Mkristo, hakuna ndoa ya bomani, wala hakuna ndoa ya Muislamu na Mkristo. Ndoa iliyopo ni Mkristo kwa Mkristo na Muislamu kwa Muislamu. Muislamu aliyeolewa na Mkristo au Mkristo aliyemchukua Muislamu akadai ati ni mke wake, ajue anapata dhambi, na hao watu wanazini, hakuna ndoa hapo. Na wakifa katika mifumo hiyo, hawa watu ni motoni. Hata kama mmeoana bomani, mujue kwamba mmeoana bomani, lakini munakwenda motoni. Hilo halina kipingamizi chochote. Kwa hivyo kina dada wa Kiislamu, muogopeni Mungu. Kama we dada unaosoma hii, unaosikiliza hii, unaishi na Mkristo, haraka sana achana na hizo habari, rudi nyumbani kwenu, subiri riski yako, Allah ataileta. Wewe kaka wa Kiislamu unaishi na binti wa Kikristo, unaishi naye kama mtu wako, tafadhali na kuomba sana, achana na hiyo tabia, kwa sababu ni hatari sana sana. Kaabi bin Malik akapokea barua, anahitajika ingie kwenye Ukristo akapate mali, akapate faraja. Kaabi akasema ama hili ni balaa lingine. Yaani wewe ukiona umefatwa na Mkristo, unahitajika uishi naye, iwe mtoto wa Kiislamu wa kike au wa kiume, kwa namna yoyote unamfuata Mkristo, ujue hilo ni balaa lingine. Au umemfuata mtu asiokuwa dini yako, ni balaa lingine Mungu anakuletea. Otherwise ule Mkristo akufuate wewe katika Uislamu, hapo itakuwa mko sawa sawa. Lakini ukijiona umepata mtu eti tunaenda kuoana bomani kwa sababu ana pesa yule anayekuoa, ujue hilo ni balaa. Yaani Mungu amekupa mtihani akakusokomeze motoni asikutoe tena. Usione kwamba umepata zari. Unaanza kusema, zari la mentali, hiyo ni balaa kwako. Hakuna mazari ya namna hiyo. Kwa hivyo Kaabi akasema ama hili ni balaa lingine sasa. Yaani lile alijaisha, Mungu ananionja kwa mtihani mwingine. Sijawahi kupata mitihani mikubwa kama mitihani ninayopata safari. Kaabi akaisoma ile barua, akamrudisha yule bwana, akamwambia usirudi tena baada ya kukanyaga leo hapa, na huyo Ghassani wako mwambie asiniguse. Wa hadhi aidha min albalai, hili kwangu ni balaa. Kaabi bin Malik akaichana chana ile barua, akamwambia nenda zako, sina shida na hichi unachokifanya. Baadaye sasa, baada ya siku 50 kutimia, akaja mtu kutoka kwa Mtume anasema nendeni mkamwambie Kaabi maneno yafuatayo. Kaabi anaambiwa nini? Insha Allah tutaendelea katika episode inayofuata tuone sasa Kaabi kilimpata nini baada ya mitihani hii siku 50 kupita nayo, maisha yake yalikuwaje baada ya hapo. Na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, subscribe channel hii na mambo mazuri sana utayapata atakayokujenga, kukuelimisha, kukuburudisha na kukuweka sawa katika imani yako pia itakapobidi. Kwa hivyo nawashukuru wote ambao mko na mimi na nawapenda wote, wale ambao mnasanifu na kuongea mabaya nawapenda, na wale ambao mnaongea mazuri nawapenda zaidi. Kwa hivyo mimi niko fair, wala sina shida juu ya hilo. Inshallah, kama una maoni yako, una comment zako, andika hapo chini, tutazipitia na kuziona, like na kushare na watu wengine wapate kujifundisha mambo haya. Lakini pia usisahau pia kutuma SMS yako kupitia namba 0713205010 kwa maoni zaidi. Waweza kunifuata WhatsApp kwa namba hiyo, waweza pia ukanipigia kwa namba hiyo, waweza kutuma message ya kawaida kwa namba hiyo, na tutazungumza mengi. Unaweza kutoa ushauri wako, maoni yako, na mimi huwa nasikiliza ushauri wenu mara kwa mara. Nawashukuru sana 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 kwa kuweza kuwa nami. Mwenyezi Mungu awabariki na awasaidie kuondoa matatizo na shida mlizonazo. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.